Una mawazo sana. Vipi, kuna kikwazo?
Wala nawaza tu mbali Fauna. Natafakari maisha yangu. We acha tu.
Pole sana. Pia naomba kukuuliza kitu. Samahani lakini.
Usijali, wewe uliza.
Unajua bosi Ash ndo anayesimamia hii ofisi. Sasa itakuwaje na nasikia mna matatizo? Vipi? Nimekukwaza? Samahani. Mimi nimeuliza tu, sio kwa ubaya mpenzi.
Bro, vipi? Alafu masuala ya kufuatana fuatana ujue mimi siyataki haya.
Setebe, wewe ndo wakunisaidia ndugu yangu.
Yaani sijasahau bro. Ulikuwa unanipiga sana wewe. Sasa mimi nakusaidia nini sasa hizi?
Okay. Naomba tusahau ya nyuma. Naomba basi unipeleke kuongea na Stella.
Hapana bro. Mimi siwezi kufanya hivyo vitu.
Mbona kila mtu ananikataa katika hili? Hebu nisaidie basi.
Bro, kwenye maombi kuna mambo mawili. Kuna kukubaliwa na kukataliwa. Mimi binafsi nimekataa.
Da. Usinifanyie hivyo dogo. Hata hela mimi nitakupa.
Bado hujanipata katika hela bro. Tena kaa kwa kutulia. Anaolewa soon na D.
Hujanikwaza Fauna. Ash kanipotezea muda wangu mwingi sana kiasi kwamba sitaki hata kulisikia jina lake.
Pole my dear. Nimesikia na ninajua kamuoa Boss Joy.
Basi tu kipindi nipo naye yeye anakaa na Joy. We acha tu.
Sema ana roho ngumu kukuweka nyumba moja na mke mwenza. Hatari.
Alikuwa ananitambulisha kama ndugu yake.
Maskini. Ana dhambi lakini.
Nimemwachia Mungu. Ila soon na mimi nitapata mwenza atachanganyikiwa afe.
Shosti. Kwa nini useme hivyo?
Mtu ambaye naenda kuoana naye hataamini na nitafanya makusudi.
Najua Stella D ndio atakaye kuoa.
Unawaza nini?
Basi tu. Sipati picha ndoa yako itakuwaje.
Nilikuwa nakusubiria uamke Biteki.
Unatabasamu mwenyewe.
Sana. Nimwambia Stella nampenda. Hajajibu kitu. Ila kama kuna matumaini bibi.
Mwanamke akisema na kufikiria kisha kubali huyo.
Bibi, hii hajajibu kitu. Amesema tu ofisini sio mahala pake.
Oh, Di, wewe panga siku ya harusi. Moyo wangu unaniambia Stella ni wa kwako tu.
Bibi, ulivyotaja hilo jina kama unamjua vile.
Nilikuja ofisini nikamwambia usimwambie. We, singeweza kuvumilia bwana. Mzuri, mweupe.
Sitaki kuamini Bibi Teki. Bibi yangu wewe. Bibi yangu wewe.
Ah, unatafuta nini humu ndani?
Bro, mimi maswali yako siyataki. Nina mishe zangu na mimi ujue.
Ona mishe zipi kati yako na familia ya kina D?
Acha kuzibiana riziki bro. Kila kitu ujue wewe tu.
Sikiliza nikwambie. Kama usiponambia pale ndani uingie. Namaanisha utanambia au unambia?
Bro, ulikuwa unanimudu kitambo ase. Sasa hivi unimudu tena. Tena naomba usinijue katika mishe zangu.
Au sio? Kama wewe mwanaume kweli, pita hiyo njia, ingia hapa.
Pole. Fauna iko wapi ningekusaidia?
Usijali, naweza jisaidia hata mwenyewe bosi.
Sawa. Naomba nikutoe dina leo.
Hapana bosi, nataka kuwahi, tufanye siku nyingine.
Kama umeanza kunikwepa hivi, sorry kwa alotokea mchana.
No, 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 no. Sipo huko bosi wangu, nataka tu nikaweke vitu vyangu sawa.
Sawa. Acha nikuamini na kukuelewa.
Fauna alinipa kazi, nimeshaimaliza bosi.
Sawa. Kaniwekee mezani kwangu. Then wewe unaweza ukaenda.
Umependeza mwenyewe. Haya, nakwenda kumwona nani?
Bibi na wewe, mi naenda tu safari zangu.
Usinidanganye. Mimi ni mtu mzima. Enzi zangu nikipendeza kama hivyo, naenda kukutana na babu yenu.
Yaani Biteki uachi visa. Mi si mke wa mtu lakini jamani, au umesahau?
Ndiyo, lakini ndoa yako haina amani. Najua hilo Joy.
Mi naenda kumwona Steve tu.
Hey.
Nini Bibi Teki? Sio hivyo unavyofikiria.
Mimi sijasema kitu lakini.
Acha mi niende, maana wewe utanichelewesha eh.
Stella, tafadhali naomba nielewe. Nakupenda mwenzio.
Lakini leo ndo umeniambia jambo lako. Nipe muda nitafakari. Kwa nini unatabasamu?
Hapana, kuna jambo tu nimefurahi.
Mbona mimi sijaongea jambo la kukufurahisha jamani.
Stella, kuna kazi naomba unisaidie. Ipo kwenye drawer. Nitakulipa overtime.
Fauna aliniambia, lakini alisema niamke nayo asubuhi.
No, ifanye tu sasa hivi. Nitakulipa overtime.
Nilichogundua wewe unapenda kuniona muda wote.
Kwani kuna ubaya?
Hakuna ubaya, ila utanichoka haraka.
Siwezi hata siku moja.
Nimekumisi Joy wangu.
Even misti wangu. Ndio maana nipo hapa baby.
Kwa hiyo tutakumbushia zamani. Mbona kama naota.
Huoti baby. Ni kweli tupo live. Na ningewakuta ndugu zako hapa, ningeomba space kiukweli.
Kwa hiyo umedhamiria mpenzi? Naona kama naota.
No baby. Huoti. Ni mimi mpenzi wako Joyce. Ni mimi hapa. Huoti baby.
Kwani kuna nini kati yako wewe na Ash?
Baby bwana, hebu tuongea kwetu. Achana na huyo nyumbu bwana.
Maisha haya eti nyumbu.
Baby, nipo tayari kwa mapambano. Vipi, niingie ulingoni?
Wewe tu.
Kulikoni? Vipi mwenzetu?
Ashi ananikwaza sana. Najua utataka kumsaidia baadhi ya vitu.
Kaka yako ajue anachokitaka. Sasa hivi kama kadata,
Sasa si watafutane na Stella. Shida zao sisi zinatuhusu nini?
Ashi kapoteza dira. Na hii inaitwa laana
Laana ya nani?
ya Stella. Ashi kamkosea sana Stella. Kwa hiyo kila Stella anapolalamika, Ashi lazima apate shida.
Nasikia kuna laana za mapenzi.
Ndio hizo sasa. Stella kajitoa sana kwa Ashi, ila mpaka hapa alipofika, wewe acha tu.
Mimi mwenyewe sitaki ndugu naye kabisa, maana naona ananizoea vibaya sasa.
Usiseme hivyo. Dunia itampa anachostahili. Subiri wakati tu.
Vipi mpenzi wangu, uko poa?
Ya, niko sawa, sijui.
Nami pia nipo sawa, namshukuru Mungu. Leo hujaenda ofisini lakini.
Ya, ni kweli. Nilikuwa na mishemishe tu, akili yote imechoka, nikaona bora nisiende tu.
Pole. Mimi pia nimerudi muda si mrefu.
Sawa, pole na uchovu.
Kawa mpole. Kuna jambo lazima atakuwa nalo.
Naweza kwenda sasa?
Sawa, naomba nikupe lift lakini.
Hapana Di, acha tu niende leo. Kesho nayo pia ni siku bosi.
Da, mbona sikufuta hii namba tena? Stella atahisi ni mpenzi wangu.
Naweza kwenda?
Sawa Stella. Da, nimefanya uzembe sana. Sijui kwa nini sikuifuta hii namba. Sijui Stella atanifikiriaje. Nikikupata siku nitafurahi. Moyo wangu hauchoki kukupenda. Stella, nifungulie milango niuteke moyo wako. Naamini hautoboreka wala kuumia. Nitakufanya uwe wangu pekee. Sitakupa maumivu kama Ash.
Najaribu kukuweka sawa mwenzangu, lakini hapana.
Sababu siwezi kuilazimisha furaha, Joy.
Unamaanisha nini kusema hivyo Ashi? Ina maana upate furaha kutoka kwangu au?
Usinilishe maneno mdomoni. Sawa?
Kwani ndio umelazimishwa Ashi? Mbona naona kama najiforce kwako? Usinichanganye Ashi, sawa? Kuna wanaonihitaji na wakanipenda.
Hizo dharau sasa Joy.
Mimi na wewe ni nani anayempa mwenzake dharau? Nimekuchoka Ashi. Huwezi kuwa na mimi. Sawa? Ondoka na unipe talaka yangu. Haya maisha siyawezi mimi.
Shem, unaonekana una mawazo sana. Nini shida?
Acha tu. Yaani kuwa uyaone sio magorofa.
Mimi ni rafiki yako lakini tuna ahadi pia.
Sijui hata naanzia wapi, maana havielezeki.
Kuhusu Dee, najua mimi ni mdogo kiumri, naenda miaka 20 sasa. Lakini nilimwangalia Dee usoni nikaona kabisa kuna mapenzi ya kweli juu yako. Unaweza kushangaa kwa nini niko upande wa Dee na sio kakaangu. Mimi sio mbinafsi shemeji. Yaani Ashi kakukosea sana, sio mwaminifu. Na mimi nataka kuona furaha yako inarudi.
Tena wala usinibabaishe Ashi. Sawa? Maana wewe naona nikikuchekea unanipanda kichwani.
Kwani bado hajaisha tu?
Ndiyo hayajaisha. Yaani unidharau alafu yaishe tu kirahisi. Kuna wakati najuta kukupa moyo wangu.
I'm sorry Joy.
Stori yako inasaidia nini sasa? Inasaidia nini? Nimechoka na wewe.
Inatosha!
Unanifokea kwetu.
Umeongea kitu kikubwa sana na chenye thamani. Huyu ni rafiki wa kweli kwangu.
Mimi naheshimu na kulinda kiapo chetu.
Lakini usimchukie Ashi. Dee anataka kunioa. Nataka kumkubalia, lakini sio kwa kumkomoa Ashi. Nahitaji peace of mind kwa sasa, si kingine.
Binafsi nakuelewa sana. Na Dee aliniita mara kadhaa kwa ajili yako. Nilimwambia wakuwa na maamuzi ya mwisho ni wewe.
Usijali Setebe, ulikuwa sahihi. Kuniita kazini ni sababu tu. Moyo wa Dee unanipenda. Japo kuna vitu kadhaa sivielewi kutoka kwake.
Nini hivyo? Naweza kukuchunguzia kama ukitaka.
Sawa, nisaidie kujua kama ana mwanamke au la.
Hiyo kazi ndogo sana kwangu.
Nipige Ashi. Nipige au niue. Nimechoka na wewe. Sina amani wala furaha kwa kipindi kifupi tu. Nipige.
Nimekwambia sorry. Wewe uelewi maana msamaha kwani au?
Unafanya makosa kwa sababu kuna neno msamaha, si ndio?
Nimechoka na wewe Ashi. Bora nife nijue moja. Nimechoka. Maisha gani haya?
Ni mtu gani huyu? Ah, umeanza lini kunywa pombe? Au unataka shida tu na mimi? Umeanza lini kunywa pombe?
Kaa mwenyewe basi katika hii nyumba. Mimi naondoka.
Nenda. Chizi.
Kulikoni? Kwema huko Ashi?
Bibi. Kwema, Joy kafika huko?
Hapana. Kwani kuna nini? Joy kapiga simu. Analia tu. Umefanya nini? Alafu Joy ana hasira sana.
Joy bibi mimi simuelewi bana. Simuelewi kabisa.
Umwelewi umemfanya nini kwani? Eh? Jamani.
Ashi, umeanza kunizoea vibaya. Dadangu akipata shida mbwa wewe.
Jamani. Oh, jamani. Di basi. Mwache utamuua di. Inatosha di. Utamuua mtoto wa watu wewe. Mwache wewe. Jamani maji ya Joy. Joy mwana